Breaking news now, ODM party led by Oburu Odinga have suspended the 2027 coalition talks with UDA.
Si nimewaambia hata haijapita 1 hour, hata haijapita 30 minutes, ndio hao watu wa ODM wamesuspend hiyo mambo yao na UDA. Halo. Wacha muone wakianza kulia hapa one time.
Ni kama ODM leaders wameshafunguka macho. What I'm hearing right now ni ati ODM leaders wameban any form of talks yenye ilikuwa inaendelea between ODM na UDA about 2027, about forming a government after 2027 and about supporting Ruto clinch another round come 2027, wadau. Na pia wameban followers wa ODM from supporting Ruto, wadau.
Kitumbua kimeingia mchanga.
Ni mbaya hiyo design. And then kuna magunu wenye walikuwa tu wanataka kuanza kupiga hadi wanasiasa kwa sababu ya William Ruto. Wacha sasa tuone sasa penye siasa inatupeleka. ODM hii ingine mimi nilishawaambia jana na bado nitazidi kuwaambia. Hii ODM ingine hii ya kina Catherine Omanyo ati Secretary General. Mtu mwenye anasoma Riot Act na mwenyewe ni kigugumizi. Sasa mnataka UDA wasikie aje, wadau? Hii itabidi hii chama yenu hii ya side ingine ya Linda Ground itabidi mmepunguza ego, mmekuja mmejoin Linda Wananchi, wadau. Juu hii ndio iko na raia, hii ndio iko na watu, hii ndio iko na kila mtu. Kina Junet Mohamed, kina Gladys Wanga, au watu wote wenye walikuwa hiyo side ingine ni wale majamaa wenye walikuwa wanategemeanga Rao awape direct ticket. Lakini majamaa wa Linda Wananchi, hao ndio wenye wako na grao, hao ndio wenye wanafanya kazi, hao ndio wenye wako na raia, wadau. Kwa hivyo sasa nyinyi itabidi mmepunguza ego, mmerudi chini, wadau. Na next time tena mkifanya kitu kama hiyo tutawafukuza kwa chama. Si ati ni nini? Hakuna vile nyinyi ndio daily mnataka kampeni ya Ruto, mnaweka Ruto front na ODM ni chama kubwa. Na kulingana na vile Rao alikuwa ametuposition, Sifuna ndiye alikuwa kuwe presidential candidate. Huyu ndiye alikuwa way out plan ya Rao. Siwadanganyi, kulingana na vile siasa inaenda, Sifuna ndiye ameoutsmart hao majamaa wote. Sifuna ndiye alikuwa way out plan ya Raila Amolo Odinga kama 2027, huyu ndiye alikuwa kuwe presidential candidate. So hata kama mumeamua kukosana na Ruto, sisi hatuna shida mkikosana na yeye because sisi hatujai unda ubeshte na yeye. Lakini vile mumeamua kurudi nyumbani, jueni sasa kuna uongozi yenye already iko nyumbani, na hiyo uongozi inakuwa led na Osotsi, inakuwa led na Caleb Amisi, inakuwa led na Orengo, inakuwa led na Sifuna na inakuwa led na Babu Owino. Toe the line, shape in or shift out.
Nataka musikie venye Raila alikuwa mtetezi. Sikia.
Wapunguze bei ya mafuta na shilingi 45 kwa lita. Sio ati shilingi 5, shilingi 10 peke yake, 45 au 50 kwa lita. Manake bei ya mafuta imerudi chini kabisa katika soko ya ulimwengu. Ha? Sawa sawa sawa. Sasa mimi nimefurahi, nimeona vijana hapa wameweka kofia ya ODM.
Oburu anaweza ongea hivyo, kusema tu ukweli. Oburu anafikiria tu tumbo yake, amekama ameharibu Raila's legacy, ameshauza ODM, ameingia missing. Saya aongei kwa manini, kwa mamedia. Raila came to nini, Oburu came to destroy Raila's legacy. Alafu hizi mang'ombe zenye zinaitwa kina Omosh wana pale Jacaranda ndo zinafuata tu nyuma yake. Ati wafuasi wa Raila. Raila na mnaona hii ng'ombe inawapoteza na nyinyi mnajifanya ati wafuasi wafuasi wafuasi. Kumbafu nyinyi. Na wa jamaa wanakuanga na akili ama anafikiria ama kichwa imejaa omena ndani? Kusisionange kama watu hapo wanafikirianga hapo Jacaranda. Kila mtu akili ni kama tu malenge. Nyinyi tunaonea 18.
Hey. Jana uliona press conference ya Oburu? Ya Oburu ndio hiyo. Yaani sasa hawa watu wataki power, wanataka respect. Yaani sasa wataki power na wanataka respect, na hii respect bado wanataka, yani wanabembeleza. They are begging Mr. Ruto, "Mr. Ruto, we need respect." Yani they need respect. Ah, Oburu, na let me ask you, babangu, wewe unalala kwa press conference ama ni nini? Umejua Oburu Mind yake iko mbali hata kumwangalia. Oburu, Gladys Wanga ndiye alikudanganya. Na Junet. Na Junet ndio hii unaona hii. Ndio hii. Nimeona sasa tena unatangaza hadi the 26 wanaenda Mombasa kufanya nini? Mombasa utapata nani babangu? Utapata nani? Ono Oburu sasa, hii chama kubwa, hii chama kubwa. Wanga kitu ulifanya, ukadanganya brother ya Raila Amolo Odinga, huyu mzee. Wewe na Junet mpaka ukakula pesa. Bebe msalaba yako. Carry your cross. Hey, just tell Junet to give back Ruto his money. Hakuna kitu ingine. Sasa unatoa press, Gladys Wanga yuko, Simba yuko, Abdul Samara yuko, umewacha Oburu peke yake. Nani alikuanga na kiherehere? Junet. Mbona hakuongea jana? Junet, mbona hakuongea? Kumbuka ile siku ya kutoa Sifuna. Ulisema we don't need question. We don't need question. We don't need question. We don't need. Ulisema hutaki question. Sasa jana hata kuongea hukuwa anataka. Haukuwa anataka. Junet. Junet. Gladys Wanga. Yani we ni mama aina gani? Mama aina gani? Yani mimi naona hata huko nyumbani kimila. Ile njogoo umetoa naye boma. Hiyo njogoo haiwezi uzwa, hiyo jogoo itachinjwa tu huko na watu wanakula. Lakini wewe umeuza njogoo. Umeuza njogoo ya Wakenya. Umeuza party. Mama aina gani? Saa hii sasa ndio umejua ati unakaa kama Adam na Eve. Mungu alimwambia usikule hii fruits, wakaenda wakakula. Mungu akauliza Adamu na Eve, nyinyi uko wapi? Ati tuko uchi. Wako uchi. Walijua aje wako uchi? Ni kama Gladys Wanga. Masaa tulikuwa nasema, mimi Kidi Songa Songa, nimesimama na nikasema nyinyi Ruto ni mbaya. Rigathi Gachagua akasema huyu jamaa ni mbaya. Nyinyi bado nasema oh, Ruto ndiye Mungu, Ruto ndiye malaika Gabriel. Sasa yeye ndiye ametumwa na Yesu Kristo akuja aokoe watu wa Nyanza. Sasa tukasema sasa kama yeye ndiye Mungu basi endeni na yeye Singapore. Watu bado hata hawajafika, hawajapita hata hapa TZ. Bado hata hawajafika hapa Tomborola, Tumborora ama Tumborora. Watu wakakosana. Sasa nyinyi umekosana mtu, umekula pesa yake, umefanya mambo zake, mpaka sasa karudi sasa yeye pia akaanza kuweka watu wake huko. Sasa ndio unalia unasema, unataka respect. Hakuna respect unapewa. Ruto, usipea watu respect. Kanyaga, kanyaga, kanyaga mtu. Kanyaga ndugu yangu, kanyaga na ukanyage na ukanyage kabisa. Hakuna respect unapewa. Huu respect ungepea chama ya Raila Amolo Odinga. Hii respect ungepea chama ya Raila Amolo Odinga. Ungepea chama ya Raila Amolo Odinga respect. Lakini hakutoa pea respect. Ukakula chama, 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 chama mpaka ukamaliza. Ukakula chama mpaka ukamaliza. Alafu leo unasema ati oh, upewe respect nani? Nobody will give you respect, Gladys Wanga. In wachai, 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 tunakudharau mbaya sana. Tunakudharau wewe mama cartel, mama tabia mbaya, tunakudharau mbaya sana. Hiyo ndio the reason why is nini yake alikuwa analia. Nani? Anaitwaje? Magwanga. Mama, mama, roho mbaya, roho chafu, roho takataka. All in all, safari to Nakuru Sunday. Linda Wananchi na coach mwenyewe James Orengo, Jose Mourinho, midfielder mwenyewe Babu Owino, Kante na striker na namba 9 anaitwa Sifuna mwenyewe akina Osotsi Kibagendi. Tupatane huko Nakuru, tunakuja John time Kidi Songa Songa aboy handsome moment away. Tunafika Nakuru, Nakuru tunakuja.
After Nakuru ni wapi? After Nakuru ni Kisumu pamoja, alafu Vihiga baba.
Haya na bado Wanga unasema unataka kurudi kwa Sifuna. Sifuna hayuko tayari kunego kwa associate with the failure. Sawa. Nafaa ujue kurudi kwa Sifuna, you come with a reason, you have to explain to us. Eh? Sisi Sifuna, sisi ndio Sifuna by that. Ukuje utupige magoti, utuombe msamaha whatever you have been doing. Then kitu ingine mrudishe deposit ya Ruto. Ruto, kuja watu wakupatie pesa zako yenye waliochukua. Before that hakuna kukuja tena kuharibu mharibu Linda Ground yenyu, mnataka kukuja kwa Linda Mwananchi mharibu. Hapana, sisi tumekataa, tumesema tawe. No way. Mubaki huko. Eh? We don't need you. Sawa, si mlikuwa na Linda Ground. The truthful man alijaribu kuwapea advice mkamwona that man is a madman. Now you are crying. Mnaandikia UDA, mnaandikia UDA eti mna demand respect. Respect huwa haidemandiwi. Respect is earned bwana. Eh? And I don't know why are you crying on UDA and UDA iko right. You say that you're going to move with UDA. So UDA ina play its part. You have to play your part. UDA imesema inaenda ku fill candidates huko Nyanza. So you pia nyinyi mfanye haraka mwende mfill candidates huko Rift Valley kwa UDA zone. They have no problem. Have you seen them crying? No. So you stop crying, Wanga. Just do what you agreed with the Ruto. The agreement was you to share powers. Si mlikuwa mnasema mnataka power, mnataka kiti ya udeputy. Ati hamna power, lazima mtafute power. So stop disturbing Sifuna bwana. Sifuna ako na very big things that is dealing with, critical things that this man is dealing with. Sasa hii tuko na nini, Linda Mwananchi rally tunaenda Nakuru yetu tumeangalia, after hapo tuende Kisumu, then the way forward. So mkuja mdisturb hapa, mnataka ati Sifuna arudi, kwa mnataka afanye nini? Sifuna told you but mkamuona yeye ni kichwa ngumu, mnataka kumfukuza Sifuna, Babu Owino na Orengo. They tell you guys but mkawaona kama ni so hakuna sawa, mbaki huko.
Mnakumbuka nikiwaambia ile ODM ya kina Babu Owino na kina Sifuna na kina Caroli Omondi ndio the real ODM? Nikaona wengi sana mumenirushia mamawe mawe na ikabidi ninunue simiti na mchanga, hizo mawe nisimamishe nayo foundation ya nyumba wadau. Nilikuwa nawaambia mko mnasikia. Lakini sasa hivi Gladys Wanga ndio amekuja ameanza kulialia. Oburu hata sasa hivi tujui ako wapi. Junet Mohamed tujui ako wapi wadau. Tuliambia jamaa watapigwa pungulu. Tuliambia jamaa watapigwa kwa kichwa. Hawataki kuamini. Bwana, mimi chenye nataka kuwaambia kina Gladys Wanga, kina Oburu, it's not yet too late. Bwana, hebu bwana mrudi down, hebu bwana mjipange, bwana mrudi, bwana muelewane na hii timu ya kina Babu na kina Sifuna. 2027 ndio ODM ikuwe chama maarufu, ikuwe chama yenye inaenda mbali, ikuwe chama yenye inafanya mashughuli mingi vile ilikuwa inafanya hata time yenye Raila alikuwa. 2027 ODM must have a presidential candidate and it's none other than Sifuna. Mwanzo kuona mtoto mdogo uwivu. Ndiye ni mdogo lakini ni msharp, amewa outsmart nyinyi wote. Mkubali leadership. Sifuna naye nyota yake imeshawaka. Mkubali tu leadership. Through nyinyi mkirudi chini msupport Sifuna. Mimi nawaassure ODM itarudi kuwa strong na hata hiyo Eastern yenye mlikuwa mmeshapoteza bado mtarudi tu na bado mtaigalvanize. Lakini bado mkiendelea na hiyo kichwa ngumu, mimi nataka kuwaassure hata Busia County hapa hivi, out of the 35 wards zenye tuko nazo, mtu yote mwenye anaenda kusimama na hiyo ODM ataenda nyumbani. Nairobi ODM hata maybe haitapata hata mjumbe yoyote, hiyo tukiongelea MCA na tukiongelea hadi ma MP. Kwa hivyo kiburi yenye mlikuwa mnadhani ati nyinyi ndio mnajua siasa sana, sasa hivi kuna watu wenye wako kwa ground, hawako kwa epicenter vile nyinyi muko, lakini tuko very very sharp. Asanteni sana kwa kukataa kutusikiza. Sasa hii Gladys Wanga na timu yako, mlie tu polepole, sisi hatuwaonee huruma.